Wakulima huko Lower Kabete, Kaunti ya Kiambu, wanahofia mazao wanayouza sokoni kutokana na maji wanayotumia katika kilimo chao, kwani wanasema mto Gitathuro wanaotumia kwa kilimo umechafuliwa.
Tupate taarifa hiyo na nyinginezo katika mkusanyiko wa matukio majimboni.
Wakulima kutoka eneo la Lower Kabete wameeleza wasiwasi wao kuhusu hali ya mazao yao kutokana na uchafuzi wa mto Gitathuro ambao wanategemea maji yake katika kilimo. Wakulima hao wanawashutumu wamiliki wa majengo mapya eneo hilo wanaodai wanaelekeza maji taka ndani ya mto huo. Sasa wanataka NEMA kuingilia kati.
Tuliona hii sewage imeingia, tuliwaambia, lakini wakakosa kuchukua hatua yoyote. Kwa hivyo tunalimanga kwa sababu hatuna lingine la kufanya.
Wakazi wa kijiji cha Mukangu, eneo bunge la Kiharu, wameandamana kupinga hatua ya mbunge wao kubadilisha mpango wa ujenzi wa taasisi ya mafunzo ya Kiharu kutoka eneo hilo hadi kijijini Kiambugi alikozaliwa. Wakazi hao ambao walifunga barabara ya Murang'a kuelekea Kangema kwa kuchoma magurudumu ya magari, wanasema licha ya kuwasilisha barua yao ya malalamishi kwa katibu mkuu wa masuala ya taasisi za mafunzo, hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa kufikia sasa.
Ile mahali anapeleka ni kwenye kichaka ya secondary school ambako watoto wanapanda nyasi ya kulisha ng'ombe zao. Pia ndiko mahali ambako wanaenda practicals za agriculture na nataka kuwapokonya hiyo kichaka.
Na kwingineko, wakazi eneo la Ziwa Chala mpakani mwa Kenya na Tanzania wanalalamikia kucheleweshwa kwa huduma za dharura kutoka kwa polisi eneo hilo. Haya yanajiri huku watu wawili wakiripotiwa kufa maji katika kipindi cha wiki moja katika ziwa hilo. Mtu mmoja alifariki Ijumaa huku wa pili akifa maji jana jioni alipokuwa akiogelea. Juhudi za kumwokoa muhusika katika tukio la jana hazikufua dafu na kuahirishwa hadi leo asubuhi kutokana na giza. Doreen Majala, NTV.